Tunataka tuzungumze hii issue ya Chama cha Mapinduzi kuzungumzia kwamba itawatumia wasanii wa Bongo Flava ya kutowatumia wala wa filamu.
Yeah.
Hii issue kama wewe msanii umepokeje?
Yeah.
Kwa sababu tunajua wewe ni mkongwe na umeona wasanii wengi wakiimba majukwani wa Bongo Flava na hawa wasanii wa Bongo Movie wakipigia upato CCM, na sasa hivi wametangaza kwamba hawatawatumia tena. Hii kauli wewe umepokeje kama pia msanii lakini ni mwanachama mpya wa CCM?
Mimi nadhani ni ishara ya kukomaa kwa chama na wakati huo ni kujiamini kwa chama, kwa sababu walivyosema kwamba hawatatumia wasanii wa Bongo Flava, lakini hapo nakumbuka katibu mkuu Dr. Bashir wakasema kwamba watawatumia wasanii ambao wana mashairi, wana yanayohusiana na kinachofanywa na chama, kwa maana ya matendo ya chama, ambao kimsingi wasanii ambao watakuwa na nyimbo ambazo zinazungumzia yale ambayo wanafanywa na chama, yani kwa mustakabali wa taifa, tofauti na zamani walivyokuwa wanatumia wasanii ambao kwa sababu na nyimbo tu ina hiti mtaani, hata kama nyimbo hiyo haina maadili.
Ndio. Mm.
Na hasa kuzingatia kipindi hiki wasanii wengi wana nyimbo ambazo hazina maadili, lakini zinazopendwa na watu, nyimbo zina matusi, lakini zinapendwa na watu. Kwa kipindi kile chama kilikuwa hakina ajenda. Kwa hiyo ili kiweze kupata watu ilikuwa lazima watumie wasanii wowote ili wakisaidie chama. Ndio maana kwenye upande wa kuomba wafadhili, nakumbuka chama zamani kilikuwa hakina pesa, kwa hiyo kilikuwa kinatumia watu kwenda kuwaomba, hata majambazi, hata watu ambao wana dhambi wanafanya biashara chafu, walikuwa wanakisaidia chama katika uchaguzi.
Mm.
Kwa hiyo hii Dr. Bashir kusema hivyo kaangalia mbali zaidi, kwa sababu wako wasanii ambao wana skendo zingine hata za unga, madawa ya kulevya, lakini walikuwa kwenye kampeni za CCM wanatumika. Kwa hiyo ilikuwa inachafua taswira ya chama. Lakini nje ya hivyo pia walikuwa wanakwenda kuimba nyimbo ambao sio za chama, nyimbo zao tu za mauno na nini, ambazo kimsingi video zake nyingi ni chafu, lakini walikuwa wanatumia kwa sababu chama kilikuwa hakina ajenda zaidi ya kutumia wasanii na maungo yao kuyaonyesha.
Yeah.
Kwa hiyo kilikuwa kinajichafua chama chenyewe, lakini kwa sababu kilikuwa hakina ajenda, hakina matukio ya maana ya kuambia wananchi, ilibidi lazima watumie wasanii wa namna hiyo.
Yeah. Ndio.
Lakini kipindi hiki unaweza kuona chama kimerudi kwenye misingi yake, Magufuli amekirudisha chama, kina ajenda, chama kina kitu cha kuongelea wananchi, kuwaambia bwana tutafanya hivi, kununua ndege.
Mm. Yes. Yes. Yeah.
Kwa hiyo hakina haja ya kutumia watu wachafu kukisafisha. Kwa hiyo nadhani kauli hiyo ya katibu mkuu imekuwa kama ina uficho tu tafsiri, lakini alimaanisha kwamba chama hakihitaji kutumia watu wachafu kukibeba, sio kwenye kampeni za wasanii peke yake, hata kwenye kuombaomba michango.
Yes. Mm. Mm.
Ndio maana leo unaona leo chama kinahakiki mali zake, kinajijenga kiuchumi chenyewe ili kiweze kutumia mali zake kuweza kuomba kura, sio kutumia pesa za watu wachafu, majambazi, si watu wauza madawa kama ilivyokuwa zamani.
Mm.
Kwa wasanii wameingia kwenye kundi la namna hiyo. Hiyo ni tafsiri hapa katika katibu mkuu kwamba tunataka chama kitumie watu wasafi, sio watu wachafu, watu ambao wanakijua chama, sio watu wanakuja kwa ajili ya kupiga pesa za chama.
Ndio. Ndio.
Ndio maana yake.
Ndio.
Nafikiri ni jambo zuri na jema na ni ishara ya kukomaa kwa chama cha CCM.
Yes. Hii sasa hauoni kwamba inaweza ikapunguza ushawishi pengine kwa vijana, kwa sababu tunaamini rika hili la vijana linafuatilia zaidi mziki huu ambao tunasema wenyewe ni wa Bongo Flava kuliko ujumbe. Wewe mwenyewe umekuwa ukiona nyimbo za kipuuzi ambazo umeziita wewe zina mambo ya video chafu au video ambazo hazifai kutazamwa na watoto, lakini zimekuwa zikiangaliwa sana mitandaoni. Je, unadhani hii inaweza ikapunguza ushawishi kwa vijana ndani ya chama cha CCM?
Sidhani, ndio maana nimesema kwamba kipindi hicho Chama cha Mapinduzi kilitakiwa, kililazimika kuwatumia hao wasanii hata kama wana mambo machafu, kwa sababu kilikuwa hakina ajenda, kilikuwa hakipingi ufisadi, kilikuwa hakifanyi mambo yoyote.
Mm.
Ilikuwa nchi ambayo inaweza kusafirisha twiga mchana wakapandishwa kwenye ndege wakaondoka, hamna naye hoji.
Ndio.
Nchi ambayo hata shirika la ndege lilikuwa hakuna, reli zimekufa. Kwa hiyo ni chama ambacho kilikuwa kimeishiwa kiasi kwamba ilibidi lazima kiwatumie watu hata kama ni wachafu, lakini kwa sababu wana ushawishi, bila kujali ushawishi wao umekuja kwa sababu ya usafi au uchafu, lakini lazima kiwatumie ili kipate kura.
Mm. Ndio. Ndio.
Lakini leo hii chama kina ajenda, kwa hiyo kinaweza kwenda jukwani chama kikawaambia hao vijana wanaowasema, kwa sababu shida ya vijana ilikuwa ni ajira.
Ndio. Mm. Yes.
Wakiambia jamani, kuna ajira sehemu fulani, walikuwa wanataka wasikie hivyo, walikuwa wanataka wasikie bwana, kuna hiki na hiki kinafanyika.
Mm.
Kwa hiyo nadhani chama kina jambo la kuwaambia vijana kuliko kuwachukua wasanii kwenda kucheza nyimbo za uchi au labda nyimbo ambazo zina matusi, kwa sababu chama kina ajenda.
Yes. Mm.
Kwa hiyo nafikiri vijana shida yao kubwa kwenye nchi ilikuwa ni ajira, ilikuwa shida kubwa kuhusu mustakabali wa taifa lao kiuchumi, maadili ya viongozi, kupinga ufisadi.
Yes. Mm.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho vijana wangependa kukisikia.
Yes. Mm.
Kwa hiyo sidhani kama kipindi hiki ambacho chama hakitumii wasanii wa namna hiyo kwamba eti kitaondoa vijana kukipenda chama kwa sababu kwamba hawaoni yale machafu jukwani.
Mm.
Hapana, nadhani hii itasaidia vijana pia kujirudi, kuangalia mustakabali wa taifa lao ambao kimsingi ulikuwa unapotea, kwa sababu utamaduni ukichezewa Maana taifa zima linayumba. Kwa nadhani hii pia itasaidia taifa, sio kama kwa maslahi tu ya wasanii au kwa sababu chama kipate watu, si kuita vijana kwenye mikutano yake wajae huku kikiwapotosha.
Mm. Yes.
Hapana, itasaidia vijana kuhudhuria, kusikiliza sera ambazo zinawahusu, lakini pia itasaidia kuliokoa taifa kutoka kwenye maangamizi, kwa sababu kumbuka, chama ndio kinaongoza nchi. Sasa kama chama kinakumbatia vitu vichafu, maanake taifa pia linakwenda kuangamia. Kwa hiyo sidhani kama kuna lolote ambalo litawakwaza vijana kwenda kwenye mikutano kusikiliza maneno mazuri.
Yes.
Hata leo unaweza kuona rais anahutubia, watu unakuta wanajaa, kwa sababu rais ana kitu cha kuwaambia.
Yes.
Lakini zamani walikuwa wanakwenda kwenye mikutano, unakuta rais na wenyekiti hawana cha kuwaambia.
Mm. Yes.
Rais cha kusema hana, maswali ya watu kujibu hawezi, shida za watu kujibu hawezi.
Yes.
Ndio maana chama ilibidi kilazimike kutumia watu wachafu kiweze kubebwa.
Yeah.
Ila sasa hivi chama kinajibeba chenyewe.
Okay.
Kwa hiyo vijana watakwenda kusikia sera za chama nzuri zinazohusu mustakabali wa nchi yao, sio kwenda kuangalia viuno vya wasanii jukwani.
Yes. Yes. Yeah. So far unaonekana ni ulivyoingia CCM kwa sasa hivi una ushawishi mkubwa sana hususan kwenye mambo ya uzungumzaji, hata wa chama unaonekana umekwiva. Mbunge gani wa vyama vya upinzani ambao unahisi akihamia CCM kwa upande wako anaweza akaleta nguvu kitu fulani hivi? Tumeona wengi wakihama, lakini mbunge gani ambaye sasa hivi yuko upinzani endapo atahamia ndani ya CCM basi kuna kitu ambacho atakiongeza zaidi kwa wewe mtazamo wako kati ya hao wabunge wa upinzani kwa sasa hivi?
Wabunge wa upinzani wazuri wapo wengi, lakini siwezi kuanza kusema ni fulani na fulani nje ya kumtaja mbunge ambaye anafahamu matendo yake akiwa katika upinzani.
Yes.
Kwa mfano mimi nafahamu mbunge wa upinzani ambaye yuko busy na jimbo lake, labda kitakachomkosti ni chama chake kwenye uchaguzi ujao ni Profesa Jay.
Yes. Mm.
Ndio mbunge ambaye anashinda na wananchi wake, anahangaika na wanajimbo lake, ni mtu ambaye haamini siasa ya kutukana watu majukwaani kama wale wengine wanatukana rais mpaka wanafungwa jela kizembe.
Okay. Ndio. Yeah. Yes.
Hapa leo anakuja kusema oh, si mamangu amekufa, kwa ajili nilifungwa, bila kujua kama unajitia shida mwenyewe, kwa sababu wewe ndio ulimtukana rais jukwaani, kwa sababu ulivuta bangi zako si za wapi huko, ukiwa kichaa chako ukamtukana mkuu wa nchi ambao ni kosa kisheria, sheria ikakuhukumu ukafungwa jela. Fungwa jela, wanasema mama yako alifadhaika mpaka akafa. Kwa matokeo kama wewe matendo yako ndio yamemuua mama yako. Kwa bunge namna hiyo hafanana na mtu kama Jay. Jay ni mtu ambaye haangalii masuala ya ushabiki shabiki maandazi ya kisiasa, anaangalia shida za wananchi wake. Kwa ni mbunge mmoja ambaye naamini kwamba akishtuka, akiondoka kule alipo akaja kwenye Chama cha Mapinduzi, atapewa jimbo lake, atashinda tena, ataongoza akiwa na nguvu zaidi, kwa sababu kwenye Chama cha Mapinduzi ana uwezo wa kumfesi waziri, akamfesi mwenyekiti, akamfesi sijui nani, hata rais mwenyewe kwenye chama chake akamsaidia, bwana ana shida ya maji, akasaidiwa.
Mm.
Lakini leo hii yeye anafanya kazi nzuri sana, lakini bado Mikumi kuna shida nyingi za maji, elimu, kwa sababu yuko chama cha upinzani, na ni uenda wazimu kuamini kwamba kwenye chama cha upinzani unaweza kwenda kumwambia mwenyekiti wa halmashauri au mkurugenzi ambaye akateuliwa na rais wa CCM akusaidie wewe mpinzani. Kwa nadhani yeye anafaa sana kuja upande wa pili huku CCM, aweze kufanya kile ambacho leo hii anakifanya, lakini akitimii kwa sababu ya chama alichopo. Kwa naamini atajiongeza, yeye ni mtu mwenye akili timamu. 2020 atakiwa ajue wananchi wanamhitaji, si nchi inamhitaji kuliko chama. Kwa hiyo ajipime, huku sisi tunamhitaji sana, kwa sababu yeye ni mmoja wa bunge ambao wako upinzani na wanaweza sana, lakini chama chake kinamharibia.
Okay.
Hivyo tu.